Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, ni vyema zaidi ukafanya hivyo, lakini pia itakusaidia kupata taarifa zetu zote moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV. Hii ikiwa ni Sport Hit kutoka hapa Talent Online TV. Tunaambiwa kigogo wa TFF aliyempeleka Morrison Simba afungiwa. Ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hifadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF, Elias Mwanjala amefungiwa na serikali kujihusisha na soka. Mwanjala kupitia kamati hiyo iliamuru kuwa mkataba wa kiungo mshambuliaji raia wa Ghana Bernardo Morrison na Yanga ulikuwa na mapungufu kadhaa. Ikumbukwe Yanga ilidaiwa kumsainisha mkataba wa miaka miwili Morrison, jambo ambalo alikana na kuwashtaki Yanga TFF kwa madai kuwa hakuwa ameongeza mkataba huo. Hata hivyo, siku chache kabla ya hukumu kutolewa, Morrison alitambulishwa kwenye kurasa za kijamii za Simba akisaini mkataba wa miaka miwili na mashabiki wa Yanga kuona kama Mwanjala alihusika kumpeleka mchezaji huyo kwa wapinzani wao Simba. Kwa mujibu taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Mwanjala amevuliwa vyeo na nyadhifa zake zote katika michezo kwa kipindi hiki cha miaka miwili. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kiongozi huyo ameondolewa nyadhifa hizo baada ya kupatikana na hatia ya kutwaa madaraka kinyume na utaratibu. Nukuu, anasema yule aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya TFF iliyoamuru kuwa mkataba Morrison una mapungufu na Simba kumchukua mazima amekutana na adhabu kubwa kutoka serikalini. Mwanjala amevuliwa vyeo na nyadhifa zake zote kwenye michezo na kufungiwa kujihusisha na uongozi wowote wa michezo kwa miaka miwili baada ya kupatikana na hatia ya kutwaa madaraka kinyume na utaratibu. Tayari Mwanjala amepewa barua ya kutoka serikalini kwenye ofisi ya msemaji wa vyama vya michezo nchini iliyokuwa chini ya Malangwe Mchungahela, ambapo kiongozi huyo amepewa adhabu hiyo kwa kukiuka katiba ya chama cha soka cha Mbeya ile ya TFF na FIFA. Na serikali imeshawapa nakala ya uamuzi huo TFF kama waajiri wa Mwanjala, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini tulipompata afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo kuzungumzia hilo, alisema kuwa watafutwe chama cha soka cha Mbeya wazungumzie, sisi hatujapata taarifa hiyo, na kama tukiipata tutaitoa kupitia njia zetu rasmi za kutoa taarifa. Bwana, kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit ambapo unapata habari za michezo na burudani mbalimbali. Nikushukuru wewe ambaye tayari ushaungana na sisi kwa kusubscribe, lakini kama bado basi fanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu zote. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.